Sasa umenitia nini kama mambo yenyewe ndo kama haya? Umenitia nini?
Yaani nimefurahi tu.
Umefurahi kuja eh? Hata mimi nimefurahi kusema kweli kwa sababu yani leo na ugwadu.
Nimefurahi kweli.
Yaani nina bonge kama li ugwadu. Kwa na yani naamini kabisa hapa leo nalimaliza kwa sababu wewe unaonekana sio mzee wa mjini. Yaani wewe mzee wa shamba.
Mimi si nilikuwa nakusubiri.
Eh.
Nilikuwa nakusubiri.
Ndio.
Leo tutakula.
Eh, lazima tule.
Tutakula vizuri.
Mimi najua wewe mzee wa shamba, sio wale wazee kama wa huku ambao wanakula chips wewe kwenye ujana wao. Kwa hiyo ukifika uzeeni pale miaka kama 50 mingapi wanakuwa hawana kazi.
Wanakula chips.
Eh, wanakula chips ila wewe. Mimi naamini kabisa ni wewe bibi wangu, mimi leo nitaenjoy.
Mimi nawashangaa wanakula chips.
Basi sawa.
Si tu. Eh?
Mambo sio mengi.
Yaani unanitekenya. Yaani mkono wako laini.
Ndio mimi mkono wangu laini, basi tuanze baby.
Yaani, Eh?
Tuanze bibi wangu.
Sasa tuanze. Ngoja tuanze.
Jesus is Lord.
Hebu kwanza kuwa na heshima basi, wewe ni mtu mzima mpaka tuongee jamani eh? Mpaka watu wasikie tena. Sasa siweke pembeni ile chungwa na mnahusika nini tena hapo?
Hebu.
Hebu kwanza nisikilize. Ili weka pembeni. Weka pembeni bwana.
Onja kwanza.
Bwana mimi sitaki kuonja, mbona nifanyie hivyo? Mimi sijafuata machungwa bwana, machungwa si yapo kule.
Umenitekenya. Yaani
Kwa sasa mimi nimekuja kufanya hichi ambacho kimenileta au nimekuja kuangalia minjino yako mimi hapa? Nimekuja kuangalia minjino yako kwani mimi hapa?
Yaani nafurahi kweli. Kwanza mkono wako uko laini. Yaani unaonekana kwanza wewe ni mwanamke aliyokuwa yuko safi lete.
Hebu mimi
Kwa
tuanze basi.
Yaani wewe mtamu kama hivi.
Mbona unakula chungwa baada ya kuanza kunila mimi? Nianze kunila mimi kwanza hivyo utakula eh? Kula kwanza alafu
Hebu uone kwanza, uone utamu.
Mimi nionje nini bwana, mimi sitaki machungwa bwana, hapo usinitibue na wewe hapa sasa hivi. Eka chungwa pembeni basi tufanye jambo langu lililoleta mimi niondoke basi.
Sisi tunakula kwanza chungwa. Nilikwambia kwamba leo tunakula na wewe ukakubali kabisa tunakula. Sasa si ndio nimekuandalia. Sasa nimekuandalia.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto eh?
Yaani lazima nikuandalie.
Ah ah, unanifanya mimi mtoto nakuuliza.
Mtoto wa kivipi?
Alafu mbona mtu mzima kama unajichetua wewe?
Baby, baby. Napenda. Yaani nikikuangalia kipindi hiki, yaani nikikuangalia, yaani hakuna wazee wengine wanaokuwa na mtoto kama ana kipindi kama mimi hapa.
Leo nimelandia kwenye mtumbo wa vibwengo. Sasa mbona ana chumba kizuri ubaba? Hawana akili.
Chumba changu, yaani chumba hiki kimetengenezwa na Wajapani.
Ah.
Eh. Yaani ukinishika mbona nitekenya, mikono yako iko soft soft. Yaani da, iko soft kweli.
Bwana nisikilize. Mimi sitaki mchezo wa kitoto. Na wala sitaki unitanie. Yaani kuondoka kabisa hivi hivi na kati mimi jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Hiyo kwangu haiwezekani.
Asikula kula.
Vipi kwani?
Unanitekenya. Yaani mpaka naona la. Unanitekenya. Yaani unanitekenya. Yaani hapa, yaani unanipa raha. Tayari.
Tayari nini tena?
Wazungu. Wazungu.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy.
Yaani mnapata raha, sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.